Majina yangu ninaitwa David Lusingo, ni manager operation wa kampuni ya Shabiby Bus. Kampuni ya Shabiby ni kampuni tanzu ambayo imeanzishwa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Kampuni imepitia changamoto kubwa kutoka huko ilipokuwa chini ya usimamizi wa mkurugenzi mwenyewe Mheshimiwa Ahmed Shabiby, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Gairo na pia ni mmiliki wa hoteli za Morena Hoteli. Kampuni ya Shabiby imekuwa ikipata changamoto kubwa na upinzani mkubwa wa wasafirishaji ambao walikuwepo tangu kipindi hicho, lakini kutokana na usikivu na uelewa mkubwa alionao mmiliki huyo Mheshimiwa Shabiby, ameweza kuwa akisikiliza wadau wake washitiri, na maanisha wateja wake, kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuboreshwa siku baada ya siku. Tulikwisha kuwa na magari ya aina tofauti tofauti. Kampuni hii ilianza kwanza na magari aina ya Scania ambazo zilikuwa zikinunuliwa moja kwa moja kutoka Nairobi na nyingine zilitoka nchini Uingereza. Lakini kutokana na mabadiliko na competition ambazo zilikuwa zikiendelea na makampuni mengine, kipindi hicho tulikuwepo na kampuni za Scandinavian, kulikuwa na kampuni ya Royal Traveling ambazo zilikuwa zinafanya competition na sisi kwa miaka hiyo na makampuni mengine mengi. Lakini kampuni hizo zote tuliweza kuzipiku na kuweza kuendelea sisi kufanya vizuri zaidi kutokana na aina ya ubora wa magari ambayo tulikuwa tukileta, na tuliendelea kubadilika mwaka hadi mwaka. Sasa tukawa tumeshafikia hatua ya kuweza kuleta magari aina hii ambayo nimekaa. Hizi ni Yutong Bus, ndio mabasi ambayo sasa hivi katika soko la dunia yanafanya vizuri zaidi. Hivyo basi kampuni ya Shabiby imeweza kuleta magari haya yenye ubora huu kama gari hii niliyopo. Hii VVIP bus ambayo inaelekea jijini Dar es Salaam. Gari hii nauli yake ni shilingi 45,000. Na tuna magari mengine ambayo yenye ubora kama huu ambayo nauli zake ni shilingi 40,000. Na tuna gari nyingine zenye ubora mzuri kabisa, nauli yake nayo ni 30,000. Na tuna magari ambayo ni deluxe, nauli yake ni 25,000 kuelekea pale jijini Dar es Salaam. Kampuni ya Shabiby nje ya hivyo imejizatiti sana kwenye swala zima la usafirishaji wa mizigo mikubwa na midogo, na maanisha parcels pamoja na mizigo mikubwa. Huduma hizo zinatolewa tena kwa viwango vikubwa na kwa gharama nafuu kabisa. Na tofauti kubwa iliyopo kati ya Shabiby na haya makampuni mengine kwamba makampuni mengi yanajali sana maslahi yao kuliko kujali maslahi ya wateja wao. Mfano, kuna miaka nyuma kuna daraja la Dumila lilikuwa limekatika lile daraja. Hivyo mabasi, makampuni yote yalilazimika kupitia njia ya Iringa kwenda Dar es Salaam. Lakini kilichofanyika, Mheshimiwa Shabiby ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hii na pia ni mmiliki wa hoteli za Morena, aliweza kutoa maelekezo kwa sisi wafanyakazi kwamba gari zake nauli ibaki ile ile ambayo ilikuwa ikitumika kwa kupitia njia ya hapa Dumila, lakini gari zilizunguka kupitia njia ya Iringa. Sasa makampuni mengine yote yaliongeza nauli. Nauli zilifika mpaka nauli shilingi 40,000, wakati gari ilikuwa nauli yake labda ni 20,000. Lakini sisi kama Shabiby nauli ziliendelea kwenda kwa viwango vile vile. Sasa ile ni wazi kuonyesha kwamba sisi ama kampuni ya Shabiby inajali wateja wake kuliko maslahi. Na zoezi hili naweza niwaambie ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla na dunia nzima kwa ujumla kwamba ubora huu ambao tunaendelea nao mpaka sasa sio kwamba ni ubora tu kwa Tanzania peke yake. Ubora huu tumeendelea kuupata hata na kwa mataifa yanayozunguka nchi hii. Kwa mfano sasa hivi kampuni inatarajia kuanza ruti za kwenda Kampala, Uganda. Na hapa nyuma mwaka 2022 kumefanyika mashindano ya kumtafuta msafirishaji bora katika Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla wake. Sisi kama Shabiby tumeweza kushinda tuzo ya kuwa wasafirishaji bora, na tuzo hiyo ni hii hapa, unaweza ukaiona hapo.
Ukaona kabisa ni kwamba mwaka 2022 Shabiby tuliweza kushinda tuzo hii ya usafirishaji bora. Yalishindanishwa makampuni yote hapa nchini, na mwisho wa siku sisi kama Shabiby tuliinuka kidedea kwa kuweza kushinda tuzo hiyo. Haikutosha, hii ni tuzo ya Consumer Choice Award in Africa 2021. Sisi kama Shabiby tuliweza kupata tuzo ya Consumer Choice Awards in Africa, tukawa washindi wa kwanza katika nchi hii. Hii ni kuonyesha ni jinsi gani kwamba tumekuwa na ushirikiano kati ya sisi kampuni na wateja wetu. Wateja wametupa ushirikiano, na hii ilikuwa inachaguliwa kwa kupigiwa kura kupitia kwenye mitandao. Sasa katika staili kama hiyo unaweza ukapata jibu kwamba ni jinsi gani tunakubalika katika nchi hii na hata nje ya Tanzania. Isitoshe, shindano hili tena lilikuja liliendelea mwaka 2022. Tuliweza tena kupata tuzo kushinda kwa kishindo kikubwa kabisa ambacho tulipata tena hii Consumer Choice Awards in Africa, tukawa washindi wa kwanza tena. Na hii yote ni kuonyesha ni jinsi gani ambavyo tumeendelea kuwa tukiboresha huduma na ubora wa magari kwa kila mwaka. Sasa tumekuja tena mwaka huu 2023, tuna imani kubwa tuzo hizi tutaendelea kuzichukua. Na nisitake kusahau mwaka 2017 kampuni ya Shabiby iliendelea kushika tuzo ya LATRA. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Sumatra. Ilifanyishwa mashindano ya nchi nzima ya makampuni yote ya kutaka kujua ni nani msafirishaji bora na ambaye anatoa huduma zake kwa viwango. Kulikuwa na vigezo tofauti ambavyo vilikuwa vinafuatiliwa ili kuweza kuonyesha ni nani anafaa kuchukua tuzo hii. Lakini sisi kama Shabiby tuliweza kushinda tuzo ile ya usafirishaji bora katika Tanzania kwa upande wa LATRA, ambaye kwa miaka hiyo ilikuwa inaitwa Sumatra. Na nakumbuka tuzo ile tulienda kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ndio alitukabidhi tuzo ile. Na ninakumbuka mimi ndo nilikwenda kumwakilisha mkurugenzi. Aliniuliza Mheshimiwa Rais, mnaweza mkai maintain hii kwa muda gani? Au mwakani tena mtashindwa, watakuja wengine? Nikamwambia hapana Mheshimiwa Rais, kwamba tuzo hii nataka nikuthibitishie tutaichukua kwa miaka yote ambayo itaendelea kuwa inafanyiwa marudio katika competition. Lakini mpaka sasa huu mwaka tunayo sisi hii tuzo na haijatokea kampuni nyingine yoyote kuja kuweza kutupokonya hii tuzo ya usafirishaji bora na huduma bora. Na moja ya vigezo ambavyo vilisaidia sisi kuchukua tuzo hii ni kutokana hata tu na magari kutokuwa na ajali nyingi. Hatujawahi kupata ajali za ajabu ajabu barabarani. Na pia nauli zetu ni uniform. Hatunaga nauli za kupanda na kushuka kutokana labda na wingi wa abiria fulani labda umeongezeka kama kampuni mengine wanafanya. Wakiona kuna wingi tu wa abiria tayari wameshaongeza nauli. Lakini sisi Shabiby, abiria wao wengi kwa kiwango wanachukua, nauli zetu zinabaki kuwa ni constant. Kila gari na nauli zake na utaratibu unaendelea vile vile. Na mkurugenzi wa kampuni aliye ana misimamo mikubwa, na hasa kwa upande wa madereva ambao wanaendesha mabasi haya. Basi hizi zinaendeshwa katika viwango vikubwa, tunazingatia spidi ya serikali ambaye ni spidi 80 kwa saa moja. Na ndio maana Mungu anasaidia kampuni hii, tunaepukana sana na ajali za barabarani tangu miaka hiyo iliyopita huko nyuma. Yeye ana control mafuta kwa sababu ni huyu mkurugenzi ni engineer. Kwa hiyo ana uelewa mkubwa wa matumizi ya mafuta kwenda sehemu yoyote hapa nchini. Sasa ili uweze kwenda sawa na utaratibu, ni lazima uende ukatumie mafuta ambayo yanakuwa yako kwenye kiwango. Kwa hiyo yote sasa ni lazima mpate mkurugenzi ambaye ana uelewa wa kujua kwamba ni jinsi gani ya kurani hii biashara. Kwa kumalizia tu, tunapenda tuwashukuru wa Tanzania. Kampuni imeingiza mabasi mengine mapya 20 kama mnavyoyaona. Na tumeendelea kutanua njia sasa. Tumeanza ruti nyingine mpya ya kutoka pale Mbeya, jijini Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Tutakuwa na ruti mpya kuanzia Njombe kuelekea Dar es Salaam. Tutakuwa na ruti mpya ya kutoka pale Kateshi kuelekea jijini Dar es Salaam. Na hii itaambatanishwa na ruti nyingine ambazo zitakuwa ni ruti 4 mpya ya kutoka Mpanda kuelekea jijini Dar es Salaam. Na hii yote nadhani Mheshimiwa Shabiby anatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Suluhu Hassan kwamba Kuwaunganisha Watanzania wote kuja makao makuu ya nchi. Kwa hiyo lengo na target ya kampuni ni kusambaza huduma kwenye mikoa yote ambayo inatoa huduma zake kutoka mikoani kuja makao makuu ya nchi. Tunaomba Watanzania, tunaomba watu wa mataifa tofauti muweze kutuunga mkono kwenye sekta hii ya usafirishaji, kwani tumewaletea vitu ambavyo ni standard kabisa, mabasi standard, mabasi ya kisasa, mabasi ambayo yote ni full air condition, nauli ni za kawaida, na nina imani Watanzania wote kwa ujumla mtaweza kufurahia huduma zetu. Nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.